Tumejaribu kuongea sana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mwenyekiti wa tume. Tumejaribu kushirikiana nao sana na hamkuona mwanachadema yoyote ametoa tusi wala amerusha jiwe. Tulitegemea kwamba mfumo wa kiserikali, mfumo wa uchaguzi unaweza ukasikia, na kama uko tayari utatenda haki. Hatuoni. Hatuoni. Kwa sababu hatuoni, tumeamua kwanza tuwaite, sio tulalamike. Maana kuna wengine waliniambia juzi hapa, sasa mnakuja kulalamika hapa. Sio tabia yangu wala sio tabia ya Chadema kulalamika. Tumekuja ili tuwaambie kinachoendelea na tuwaambie msimamo wetu, ili ikitokea kesho waseme tulisema, kwa sababu sisi hatuwezi kusema kufanya bila kusema. Tunawaambia kuna shida hii, wenye mamlaka wachukue hatua, hawakuchukua hatua, msimamo wetu ni huu hapa. Kwa ndio sababu tumewaita. Sasa niye nitakwenda angalau jimbo moja moja. Kuna majimbo ambayo wagombea wetu hawakupewa nafasi ya kuweza aidha kuchukua fomu au kurudisha fomu makusudi. Nitaanza na hayo kwa sababu naanzia mwanzo ili nije mwisho. Jimbo ambalo mgombea wetu amekaa pale halmashauri zaidi ya siku 3 akitaka fomu, wakamwambia fomu za wagombea wa Chadema zimeshachukuliwa, na baadaye wanatangaza kwamba CCM wamepita bila kupingwa. Ni jimbo la Ruangwa kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na nishaongea hapa. Mgombea wetu amekwenda kule, amekaa halmashauri zaidi ya siku 3, wanamwambia Chadema walishachukua fomu. Tukawaambia Chadema ndio inayetambulisha wagombea, sio wagombea wanajitambulisha na Chadema. Sisi mgombea wa Chadema aliyeteuliwa na kamati kuu ni huyu hapa, ameandikiwa barua. Wakakataa. Mwisho huyo wa kwao wanayesema alichukua fomu, hatukumwona anarudisha fomu. Maana yake walidanganya kwamba kuna mtu kachukua fomu ili Majaliwa apite bila kupingwa. Hicho kitu cha kwanza. Na majimbo mengi wamefanya hivyo. Baada ya mapigano makubwa sana ndio tukaweza kufanya nini? Kuchukua fomu. Wakisema nani mtu amechukua fomu. Kwa hiyo jimbo la Ruangwa liko namna hiyo. Nitasema msimamo wetu kwenye majimbo ya namna hiyo ni nini. Jimbo lingine ni jimbo la Mtama ambalo liko mkoa wa Lindi pia. Jimbo la Mtama. Jimbo la Mtama, mgombea wetu Sulemani Matthew Luwongo alikamatwa siku ya tarehe 24 na watu wanaojiita TAKUKURU. Hatujui wanamtuhumu na nini. Wakamkamata. Tarehe 25 fomu zinatakiwa kurudishwa. Mimi niliongea na IGP kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kwamba yuko kituo cha polisi Lindi. IGP akasema ataongea na askari wake wampeleke akarudishe fomu ili kesi iendelee baadaye. Baadaye nikaambiwa na Lindi kwamba hajaachiwa bado na hajarudisha fomu. Nikamrudia IGP. IGP akaniambia nimegundua kwamba waliyemshikilia ni TAKUKURU, sio polisi. Kwa ongea na kamishna wa TAKUKURU na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nikamtafuta sikumpata kwenye simu, nikaenda ofisini kwao Upanga. Nikaenda nikazungumza nao kwamba cha kufanya sisi hatusemi Matthew aachiwe. Tunachosema pale nje ya TAKUKURU Lindi kuna viongozi wa Chadema wanataka wapewe hiyo fomu ya Matthew warudishe, nyie endeleeni kumshikilia Matthew mnavyotaka, kesi haitaharibika. Wakakataa. Matthew hakurudisha fomu. Wanataka kusema Ruangwa, wanataka kusema na Mtama imepita bila kupingwa. Maana yake TAKUKURU wametumika Kumzuia mgombea wetu asirudishe fomu.